Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Nimekuja na series tena upya, maana yake ni series ya marudio ya kuhusiana na ndoto. Ndoto ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho, au niseme hivi, sehemu kubwa ya maisha yetu imekitwa kwenye ndoto, au tafsiri kubwa ya maisha yetu imekitwa kwenye ndoto. Iko hivi, Biblia inatuambia kwamba Mungu anatueleza kwamba pakiwepo na nabii katikati yenu nitasema naye kupitia ndoto, lakini anasema pia atasema naye kupitia maono na kwa waziwazi. Anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba kama tunaposema unabii, unabii maana yake ni ujumbe ambao unatangulia maisha ya mtu, au to foretell. Ni ujumbe ambao unaelezea nini kinajiri kwenye maisha yako muda mfupi ujao. Muda mfupi ujao inawezekana ikawa ni dakika 3 zijazo, au ikawa ni dakika 10 au lisaa au wiki au mwezi au miaka. Kwa maana yake basi tunaposema unabii ni to foretell, ni kutoa taarifa au ni kuona picha, ni kuona kile ambacho kitajiri hapo baadaye. Lakini kumbuka kwamba maisha yetu yote haya tayari Mungu alikwisha yaandaa, yalikuwa pre-programmed. Maisha yetu yote haya ndugu, siku uliyozaliwa na mpaka siku ya sasa hivi, siku hii ya leo hii unaposikiliza ujumbe huu, Mungu alikuwa ameprogram kwamba atakuja nabii wa Mungu anaitwa Patrick Mwakifuna, ataleta ujumbe huu kwako wewe unaosikiliza siku hii ya leo, ili ukuvushe sehemu fulani, ili ukupe maarifa ya kitu fulani, ili maisha yako yapate kubadilika au uelekeo wa maisha yako upate kuelekea sehemu fulani na uchukue hatua nyingine, mambo yazidi kusonga mbele. Kwa utaona kwamba kila kitu kiko programmed. Biblia inatuambia hivi katika kitabu kile cha Yeremia, Biblia inasema kwamba nalikujua kabla haujafanyika tumboni kwa mama yako. Kabla, anasema kabla, maanake kabla ya mimba wewe na Mungu mlikuwa mnafahamiana. Anasema na ulipokuwa tumboni kwa mama yako nilikutia wakfu na nikakutakasa, nikakuteua ukawe nabii kwa mataifa. Aha, kumbe kuna mahali anatueleza kwamba hiki kinachoendelea kwenye maisha yako tayari nilikwisha kiandaa. Na huo mpango nilikwisha kusemeza kwamba unakwenda kufanya nini, au kusudi la maisha yako litakuwa hili mwanangu, utapokwenda duniani kabla hujaingia tumboni kwa mama yako. Na ulipokuwa tumboni kwa mama yako nikakuthibitisha au nikakuweka wakfu. Kuweka wakfu manake nikakuanoint, nikakutia mafuta kukuthibitisha kwamba hiki nilichokiweka ndicho kinakwenda kutimia na itakuwa hivi na si vinginevyo. Aha, okay. Kwa hiyo basi nasema nini? Ndoto ni kioo cha kiroho ambacho Mungu ameleta ndoto ili iweze kufafanua nini kinaendelea kwenye maisha yetu. Lakini naomba tuanzie kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:23. Paulo anasema hivi, Mungu huyu awatunze, anawaambia Wathesalonike, awatunze miili yenu. Naomba niongee kwa kifupi, awatunze miili yenu, awatunze nafsi zenu pamoja na roho zenu. Kwa hapa Paulo anatuongea kwa mara ya kwanza, kuna vitu vitatu ambavyo vinamfanya mwanadamu akaitwa mwanadamu. Aha, mwanadamu ni roho, anatuambia mwanadamu ni roho, mwanadamu ni roho, mwanadamu ni roho. Biblia inatuambia kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, maana yake Mungu wetu sisi ni roho, na kama Mungu wetu ni roho na sisi aliyotuumba kwa mfano wake ni roho. Anasema lakini huyu mwanadamu ana nafsi, nayo nafsi hii ndio ile iliyopuliziwa pumzi ya uhai na Mungu, nayo ikawa nafsi hai. Oho, okay. Kwa hiyo nafsi ni kitu ambacho mwanadamu anakimiliki, au niseme nafsi inamilikiwa na roho. Na nimekwenda kama hapo, maana nilianza kusema kwamba mwanadamu ni nani? Ni roho. Kwa hiyo nafsi inamilikiwa na roho, nayo hii nafsi inajieleleza kwenye mwili, inaishi kwenye mwili. Twende kwenye nafsi. Kumbuka nataka kukupeleka kwenye ndoto. Twende pamoja na mimi, usiniache. Nafsi hii inaundwa na vitu vitatu. Naomba nivielezee vitu vitatu, ingawaje nafsi inaundwa na vitu zaidi ya vitatu, lakini naomba hivi vitatu vinaelezeka zaidi kwenye somo hili la ndoto ambayo nataka kukuelezea, kwa sababu kwenye somo lingine tofauti na hilo nitakupeleka kwenye vitu zaidi ya vitatu vinavyounda nafsi. Kwa sasa nimekuambia vitu vitatu. Nafsi inaundwa na ufahamu, inaundwa na kumbukumbu pamoja na hisia. Kwa hiyo basi niseme hivi, hisia, kumbukumbu, ufahamu ndivyo vitu vinavyounda nini?
Ndivyo vitu vinavyounda kitu kinachoitwa nafsi ya mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo basi, kama nafsi ya mwanadamu inaundwa na kumbukumbu, hisia pamoja na ufahamu, basi utaona kwamba ufahamu ndio unaoendesha maisha ya kila siku, ndio unaotambua mazingira, ndio ufahamu kwa kifupi ndio kila kitu kwenye maisha yako. Lakini kitu kinachotambuliwa, kinachochakatwa, kinachoonwa, kinachokuwa experience na ufahamu kinaingia kwenye mahali panaitwa kumbukumbu. Matukio yote ya maisha yako ni kumbukumbu, tokea siku ya kwanza ulipozaliwa. Kunyonya, inawezekana ulipelekewa nyonyo ukanyonya. Baada ya hapo ikaingia kwenye kumbukumbu zako, nao sasa unajua nyonyo liko wapi, kwamba nikigusa hapa kwa kutumia lips zangu za mdomo nikavuta, kinatoka kitu au kimiminika ambacho kinanifanya ninapojisikia kitu kama kutokuwa comfortable au njaa, ninashiba. Kwa hiyo ulikwenda hivyo, baadaye ukafundishwa jinsi ya kula chakula chepesi, ukafundishwa jinsi ya kula chakula kigumu, na sasa hivi umekuwa ni experience person, kwa maana ya kwamba kumbukumbu zako zinajua unaposikia njaa uende wapi, utafute nini, ufanye nini ili njaa iweze kutulia. Kwa hiyo collection, maisha yako ni collection ya kumbukumbu, sawa? Lakini kuna mahali ambapo tunapaita hisia au mwili wa hisia. Bado tuko kwenye nafsi hiyo hiyo. Hisia kazi yake ni kuweza kutofautisha vitu kwa mujibu wa hisia zako. Kwa mfano, ninampenda, ninamchukia, mfupi, mrefu, mweusi, mweupe, mcheshi, anaonekana mwenye hasira, namuelewa au simuelewi. Zote hizo ni hisia. Zote hizo ni hisia. Hivi unaweza ukajua ukagundua kwamba kuna mtu mwingine, watu wengine wanamuelewa lakini wewe humuelewi. Twende tena kwa watumishi. Kuna mtumishi umuelewi kabisa kwa sababu kuna hisia zako kuna taarifa inazo hisia zako kwamba huyu bwana huyu, ehe, hivyo hivyo unavyoelewa. Ndio maana hutaki kabisa kumsikiliza, hutaki kabisa kumuelewa. Lakini kuna mtumishi unamuelewa vizuri mno kwa sababu tunasema umemkubali. Kwa niseme hivi, niende namna hii. Kwa hiyo hizo sehemu hizo vitu vitatu, ufahamu wako, kumbukumbu zako na hisia zako ndizo zinaunda kitu kinaitwa nafsi. Sasa ndoto ni nini? Okay. Ninapouliza swali ndoto ni nini, twende kwa pamoja hapa. Ninapouliza ndoto ni nini, twende kwa pamoja hapa. Kabla sijajibu ndoto ni nini, naomba uvishike hivi vitu vifuatavyo muhimu sana. Katika muundo wote huu wa mwanadamu, roho hailali hata siku moja, wala haipumziki, wala haichoki, wala roho haitakufa, haitakutwa na mauti, kwa sababu roho ina umilele. Tunakwenda kwa pamoja. Kama tunakwenda kwa pamoja, niomba nikupeleke kwenye sehemu nyingine. Katika nafsi yako, kumbukumbu na hisia havilali wala havipumziki wala havichoki, lakini ufahamu unapumzika, ufahamu unachoka, mwili wako unachoka, unapumzika, na mwili wako unaweza ukafa, kazi yake ikawa imekwisha. Nafikiri hilo kila mwanadamu analielewa. Kwa hiyo basi, kumbuka, roho yako haipumziki wala haichoki wala haihitaji mapumziko, lakini kwenye nafsi yako kumbukumbu na hisia havipumziki wala havichoki. Kumbuka, kumbukumbu siku zikichoka, ndugu, leo watoto wa mjini wanasema kwamba dishi limeyumba au dishi data imezima. Unaweza ukainuka hapo au ukaja kwenye ufahamu wako, umesahau jina lako, jina la watoto, jina la mtaa na kila kitu kimevurugika. Kwa hiyo kumbukumbu na hisia zako bwana havilali, nafsi yako na ufahamu wako ndio unalala katika sehemu ya nafsi. Okay, twende namna hii. Wakati nataka nimalizie kipande hiki, nitakupa kipande cha sehemu ya pili. Okay. Niseme hivi, ndoto ni nini? Kujibu hili swali la ndoto ni nini? Ndoto ni nini? Ndoto ni wakati ufahamu umelala au ufahamu umepumzika au ufahamu umejizima ili uweze kujirecharge, Nafikiri nikiongea neno hilo naeleweka, ili uweze kuchaji. Ufahamu uko kama betri, ili uweze kuchaji. Wakati ufahamu umelala au umepumzika, na kumbuka ufahamu nimekuambia ndio unaendesha maisha yako ya kila saa, kila siku na kila dakika. Wakati ufahamu wako umepumzika au umelala, ndipo ambapo roho yako inapata nafasi ya kuja kufanya mawasiliano na kumbukumbu na hisia. Kwa nini? Roho yako inafanya mawasiliano na ufahamu wako muda wote, lakini ufahamu wako uko bize kupita kiasi. Ufahamu wa mwanadamu uko bize kupita kiasi. Hata roho ya Mungu inafanya access hivyo hivyo, inafanya mawasiliano, lakini ufahamu wako uko bize, uko bize na kila kitu. Hapo ulipo unanisikiliza, hapo ulipo unaweza kuwa unawaza rejesho, hapo ulipo unaweza kuwa unawaza chakula, hapo ulipo unaweza, ufahamu uko bize, unaweza ukashika mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa kuna wakati kuna information unazikosa, hasa information za kiroho, na ndipo ugomvi unapoanzia hapa kwenye mwili wa Kristo. Kwenye mwili wa Kristo kuna watu wanakataa kwamba hakuna manabii, kwa sababu tu wewe umekosa karama ya kuweza kusikia sauti ya Mungu waziwazi wazi katika mazingira ya ubize, wakati watu wanaimba, wakati watu wanasifu, wakati unaomba, wakati unaendelea na vurugu zote za maisha, umekosa uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, au umekosa maarifa ya kuelezewa hivi ndivyo sauti ya Mungu inavyosikika, hivi ndivyo sauti ya Mungu unaweza kuiaccess. Basi umeamua tu kusema kwamba hakuna manabii na hakuna roho za unabii. Sikiliza, huo ni ushamba. Naomba nikueleze hivi, huo ni ushamba wa kiroho na huko ni kukosa maarifa. Manabii wako na kila mwanadamu ana roho ya unabii. Agano Jipya linatuambia wengine walifanywa kuwa manabii. Agano Jipya kwa kitabu cha Wakorintho kinatuambia kwamba wengine wana karama ya unabii, wengine wana karama ya kutafsiri lugha, wengine wana karama ya uponyaji, wengine wana karama ya kunena kwa lugha. Sikiliza, kama hivi vitu viko, kwa nini unapambanua tu kwamba hiki kimoja ndio liko hakiko? Ni kwa sababu umekosa maarifa, au hiyo dini yako uliyokaa nayo, hiyo imani yako uliyokaa nayo, mababu zako waliopokea hiyo dini kwa mara ya kwanza walipokuletea walimisi hiki kipengele. Kwa hiyo wanataka kukuambia kwamba hiki kipengele hakifanyi kazi, hakifanyi kazi kwao, kwa watu wengine kinafanya kazi. Mungu wetu hajawahi kupungukiwa. Tena Mungu anaongea hata dakika hii ninapoongea mimi, Mungu pia bado anaongea. Hata dakika hii ninapoongea mimi pia Mungu anakusaidia. Roho Mtakatifu ndani yako anakutafsiria kwamba hii kauli anayosema huyu mtumishi wa Mungu ni sahihi au si kweli. Ndio maana tunasema roho yako inakushuhudia. Aha, kumbe kuna wakati roho inatushuhudia na ni nyakati zote. Sasa ufahamu unakuwaga bize, hausikilizi. Kwa hiyo basi ufahamu unapokuwa umelala, ndipo roho inapata access ya kuja kufanya nini? Kufanya mawasiliano. Inapata nafasi ya kufanya mawasiliano na kumbukumbu zako na hisia zako. Hiki kitendo cha roho kufanya mawasiliano na kumbukumbu na hisia ndicho kinachoitwa ndoto. Kwa hiyo ndoto ni mawasiliano ya roho na kumbukumbu na hisia. Ndoto ni kitendo cha kikao, mazungumzo, mawasiliano, mabadilishano ya taarifa kati ya roho, kumbukumbu na hisia, ndicho kinaitwa ndoto. Nafikiri hapo umenielewa vizuri. Kwa hiyo basi ndio maana mtu akishtuka au ufahamu wake ukiamka, anakuaga kama anarudisha kumbukumbu vile, kumetokea kitu gani? Ufahamu unaenda ku access kwenye kumbukumbu na hisia, kimetokea kitu gani wakati nimelala? Ndio maana ndoto inasaulikaga, kwa sababu ufahamu sio sehemu ya ndoto. Naomba uishike hii wakati namalizia hii part ya kwanza. Ufahamu sio sehemu ya ndoto. Ufahamu wako sio sehemu ya ndoto. Ndio maana ndoto inaweza kusaulika, ndio maana ndoto inaweza kukumbukwa. Ufahamu wako ungekuwa sehemu ya ndoto, hakuna kitu kingesaulika, kwa sababu vitu vyote vinavyopitia kwenye ufahamu vinapelekwa moja kwa moja kwenye kumbukumbu na havisauliki. Kama kitendo cha wewe kuendesha baisikeli, ulipo mara ya kwanza uliendesha baisikeli ukiwa una yumba yumba, mara ya kwanza uliendesha baisikeli ulikuwa huwezi kupokea simu, au tuchukulie pikipiki ulikuwa huwezi kupokea simu, au tukuchukulie gari, mara ya kwanza ilikuwa ni shughuli, ulikuwa ni mtanange. Lakini sasa hivi umekuwa mzoefu, unaweza kuendesha ukiwa na simu mkononi, ukiongea na mtu wa Tanga, ukiongea na mtu wa Bukoba, ukiongea na mtu wa Songea, ukiongea na mtu wa Morogoro au Kigoma, wakati uko Arusha unaendesha gari au pikipiki au baisikeli, au wakati uko Dar es Salaam, au wakati uko mkoa wowote ulioko, au sehemu yoyote ya Dunia ulioko. Nisikilize, unaweza kuwa unaongea na simu ya Marekani, unaweza kuwa na simu unaongea na simu ya Abu Dhabi, lakini ufahamu wako uko hapa na bado unaweza kunasa vya kule, unaweza kunasa vya huku, na wakati unaendelea na shughuli nyingine, inawezekana ni kupika, inawezekana ni kuandika, inawezekana jambo lolote lile. Kwa utaweza kuona kwamba kwa tendo hilo vyote tunavyovifanya kwa ufahamu vinaingiaga kwenye kumbukumbu zetu, lakini ufahamu unapolala kuna kuwaga na kazi ya kuretrieve au kukumbuka kile tulichokipitia kupitia nini? Kupitia ndoto. Kwa hiyo ndoto nimesema hivi, ni wakati ufahamu wako umelala na roho yako inafanya mawasiliano au inafanya kikao au inabadilishana taarifa na kumbukumbu na hisia pamoja na. Kwa hiyo ni roho, kumbukumbu na hisia. Hicho kitendo ndicho kinaitwa ndoto. Hicho kitendo kinaitwa ndoto, na kila mwanadamu ameumbwa kwa namna hiyo. Na niseme hivi, chochote unachokiota kinatakiwa unapoamka kidhihirike kwenye maisha yako, kitokee kwenye maisha yako. Hii ni sehemu ya mwisho. Hii ni sehemu ya mwisho ya pati hii au ya season hii au ya series hii. Kila unachokiota kinatakiwa kutokea kwenye maisha yako. Vitu viwili viangalie. Hakuna karama ya mtu maalum sana ambaye kila akiota vitu vinatokea. Umeshasikiaga watu wa namna hiyo? Najua umeshasikiaga watu wa namna hiyo wanaosemaga mimi kila nikiota lazima kitokee. Hakuna kitu kama hicho. Mwanadamu yoyote akiota lazima kitokee. Ndivyo Mungu alivyomuumba. Mwanadamu yoyote akiota lazima alichokiota kitokee kwenye maisha yake. Ndivyo namna ambavyo Mungu amemuumba. Sio karama maalum, sio special, sio kwamba ni roho ya unabii, sio karama ya unabii. Mimi ni nabii, ninajua hicho kitu, ninafahamu. Sio karama maalum. Mwanadamu yeyote, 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 raia yoyote, wa kike au wa kiume, mzee au mtoto, chochote anachoota lazima kitokee kwenye maisha yake. Kwa hiyo sasa, kuwa makini hapa, kuwa makini hapa. Ukiota ndoto mbaya itatokea, ukiota ndoto nzuri itatokea, ukiota ndoto inatoka kwenye fikra zako itatokea. Namalizia hapa na ndipo hapa hapa nitakapoanzia katika pati nyingine. Shalom, tuonane kwenye ujumbe mwingine.